Wanaohangaika watapata tabu sana siku zote.
Kiukweli, to be honest, yani nimechukizwa sana na nimekasirishwa sana na kitendo cha Muna kuita waandishi wa habari kufanya press conference ikiwa bado ni mapema sana. Mwanamke ambaye umezaa mtoto umehangaika naye, kwa maneno yake anayodai according to the girl, umehangaika na mtoto wako, mtoto amefariki, aliumwa sana, Mungu akamchukua kwa mapenzi yake. Mwanamke ulioingia leba, umezaa kwa operation ama kwa njia ya kawaida, zote ni uchungu. Unaweza kuita waandishi wa habari hata 40 hajafika? Imenisikitisha sana, yaani sielewi yaani roho inaniuma kwa sababu gani? Naona kama mimi, yani kama namfanyia mwanangu, nina furaha gani? Kwanza nikaona interview amemrekodi Steve Nyerere, ikiwa mwanae bado alikuwa nadhani amefariki. Wewe mama, mtoto wako ameshafariki, unapataje nguvu ya kuongea na mtu na kumfanyia interview na kumrekodi na kuhifadhi voice notes? It means hauna machungu na mtoto wako. Kwa ninavyojua na nilivyolelewa mimi, mtu akiwa na uchungu na mtoto ameondokewa na mtoto wake inauma sana. Mtoto anauma, sio yani, si niseme mtoto anauma kuliko kitu kingine chochote. That unakuta sometimes hata mama anakuwa akili yake haiko sawa mtoto anapokuwa ameondoka. Muna, unaenda kuita press conference ufanyiwe interview for what? Unafurahia nini? Juzi tumezika mtoto wako juzi. Mimi naongelea kama mama, unaita unawaambia nini? Unataka kuthibitisha mtoto wa Castro ili iweje? Hatutaki kujua, we don't need it. Tulikuwa hapa siku tunazika mtoto wako pale Leaders, baba watu alisimama akaongea. Kwa hiyo umeamua kumdhalilisha Peter. I don't care, but umeshindwa kuficha basi hata aibu ya wanawake wengine, labda wana matatizo kama yako, walishazaa na watoto na baba wengine wakasingizia watu wengine, ingebaki siri yako. Uongee ili kusaidia, nitakupa mileage gani? Na can you imagine ushapoteza mtoto wako kipenzi? Seriously, kama mwanamke nimesikitishwa sana, na hakuna mwanamke ambaye anapenda kuona eti leo mtoto amemzika juzi unaita press conference. Una nguvu gani? Yani nisingeweza, ningekuwa ni kwenye maombi na kuombea mtoto wangu. Siwezi kupokea simu. Umeweza kuita press conference kweli? Unataka uongee nini? Uwaprove watu wrong about wanakusaidia nini? You girl, utapata tabu sana in this world. If you want to be like, utaishi kwa shida, utapata tabu sana. Mimi am your sister and you know me. Kama ulikuwa na tatizo ungenifuata, ungeniuliza kama unavyofanyaga mambo mengine, but wewe unaita watu watakusaidia nini? Basi leo at least mtoto wako ambaye amefikisha 40 ungesema unaweza kutoka kweli. No, this is too much. I'm speechless. Kaniuma sana.